Niwataarifu kwamba usaili wa wanafunzi unaendelea vizuri. Uwezo wa chuo kusaili wanafunzi wa shahada za kwanza na astashahada na stashahada, kwa maana cheti na diploma, ni jumla ya wanafunzi 6,060 kwa chuo kizima, kwa maana ya kampasi kuu iliyoko hapa Morogoro na kampasi yetu ya Mbeya, kwa sababu ni katika kampasi hizi mbili ambapo tunafundisha masomo kwenye ngazi ya shahada za awali. Na tulishiriki katika zoezi la udahili kama ambavyo serikali ilikuwa imeagiza kwa kutumia mfumo wa kielektroniki, na zoezi lilikwenda vizuri na tulifuata utaratibu kama tulivyoelekezwa na serikali kwa kupitia Tume ya Vyuo Vikuu. Kwa hiyo tulishiriki katika hatua zote na kwa mujibu kwa utaratibu ambao Tume ya Vyuo Vikuu ilituagiza na ilikuwa inatuelekeza mara kwa mara. Na jumla ya wanafunzi ambao walichaguliwa ni 8,263 jumla, kwa maana ya wale ambao walipewa selection, waliomba Chuo Kikuu Mzumbe na wakawa wamekidhi vigezo vya programu mbalimbali za kujiunga na Chuo Kikuu Mzumbe na wakachaguliwa katika awamu tatu ambazo walishiriki katika maombi. Lakini kama ambavyo wote mnakumbuka kwamba Waziri wa Elimu Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako alitoa maelezo bungeni kuhusu changamoto ambazo zilijitokeza katika zoezi la usaili, na maelezo yale kwa kweli yanatosha. Hatuna maelezo tofauti na yale yaliyotolewa, kwa sababu maelezo yale yalitokana na feedback ambayo alikuwa anaipata kutoka kwenye vyuo na kwa kupitia Tume ya Vyuo Vikuu. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ilikuwepo nadhani ni ile ya multiple selections. Mlisikia multiple selections, na kama alivyoeleza mwishowe ilibidi tuweke kwenye tovuti yetu majina ya wote ambao waliomba, including wale wa multiple selections. Na tumeendelea kuwasaili wale ambao wamekuwa wakiripoti kuanzia tarehe 4, na usaili wetu unaendelea mpaka tarehe 28. Kwa hiyo sasa hivi tuna wiki mbili tu, tuna wiki zingine mbili, na tunadhani kwamba tunaendelea vizuri. Hadi jana jioni tulikuwa tayari tumesaili 2623, na kati ya hao kampasi kuu walikuwa ni 1819 na kampasi ya Mbeya walikuwa 804.